Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Kijiri kinara wa Azimio Raila Odinga amesisitiza pendekezo la jaji mkuu pawepo mkutano kati ya idara ya mahakama na Rais William Ruto. Akizungumza alipoongoza zoezi la kuwasajili wanachama wapya wa chama hicho katika kaunti ya Bungoma mapema hii leo, Odinga na viongozi wengine wanashikilia hilo ni sawa na kuhitilafiana na uhuru wa mahakama. Aidha, wameendeleza jitihada za kukiimarisha chama cha ODM wanapojiandaa kwa uchaguzi wa maafisa wa chama hicho baadaye mwezi Aprili mwaka huu.
Ukumbi huu tunahitaji amani, tunahitaji.
Ati wewe nasema njoo sisi tuongee, na yeye sasa anasema mimi nakubali sasa, tuende kwa pamoja, tukae pamoja. Ah, bwana, hiyo hatutaki, hiyo hatutaki bwana. Wewe simama imara vile ulisema ati mahakama iko independent. Mahakama inatoa uamuzi kulingana na sheria na katiba ambayo iko pale. Nikienda pale nikitoa ushahidi ya kutosha kusema hii ushuru ni juu sana, punda amechoka, basi amue namna hiyo, si imeamuliwa namna hiyo.
Mahakama zetu, that is the last refuge of all Kenyans. Mambo ikikulemea huko nje, unakimbia wapi? Mahakamani. Sasa tunataka kumwambia Chief Justice, wewe ulipatiwa katiba ya nchi, usiogope kitu chochote, hauhitaji kuzungumza na mtu yoyote. Sasa hii mambo unatuambia unataka kwenda kufanya mazungumzo kwa sababu Ruto amekutisha, hiyo vitu wachana naye. Wewe uko na katiba na chini ya katiba Wakenya walikupea nguvu. You are a president of an arm of government. You don't sit down. Na mimi nawaambia hakuna mazungumzo kati ya fisi na kondoo. Si mnajua hivyo?
Hao watoto hawana basari kufika saa hii. Na si shida ya wabunge hawa, pesa ijatoka Nairobi kuja hapa kusaidia hawa watoto wetu. Na hao viongozi ambao wako huko wanasema nini? Na watoto wetu wanabaki nyumbani hawasomi kwa sababu wanasema pesa hakuna, lakini wameweka ushuru juu. Hiyo pesa wanapata kwa ushuru hiyo iko juu, wanapeleka wapi?
Na baada ya Rais William Ruto kusema kuwa yupo tayari kufanya